Ya pointi leo moja, kesho mbili, kesho mmefungana, ni vitu ambavyo vinaongeza pressure kwa kila timu, lakini vinaongeza utamu wa ligi yenyewe.
Kwa namna gani hii sare pengine imewatengenezea pressure kwenye mchezo wenu wa dabi ambao ndio unaamini utaamua nani anakwenda kusimama pale juu?
Sare imetutengenezea vitu vyote, imetutengenezea pressure na imetuongezea umakini vile vile. Umakini kwa maana ya kwamba mchezo huu wa leo tuna kama subject plan ya kujiandaa kuelekea katika michezo mingine. Na mara nyingi mchezo ambao tunafanya vibaya huwa tunautumia kama reference ya kuangalia tumekosea wapi katika mchezo huu na tujipangaje katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo pressure ipo, lakini kubwa tunachukua upande wa faida wa kwenda kujitathmini tunakosea wapi ili mechi zinazokuja tusidondoshe alama.
Ahmed, wanazungumza kwamba leo mliingia kwenye mechi mkiwa na mazoea kwamba kila siku mtakwenda kushinda. Mmelikata
Hayakuwa mazoea ya kwamba tunakwenda kushinda. Sisi tulifahamu, na kama mnakumbuka nilisema mwanzo kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo tunalingana nayo ubora. Azam ina wachezaji ambao wanalingana ubora na wachezaji wa Simba Sports Club. Yaani kwa ufupi, ndani ya Azam kuna material ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi tulifahamu ya kwamba ikikuwa ngumu, na hizi ndio mechi ambazo mtu anapenda kuonesha ubora wake. Kwa hiyo hatukuingia kwa mazoea, tuliingia very conscious ya kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini tuliamini katika ubora wetu ya kwamba utakwenda kutupa matokeo, lakini haijakuwa hivyo, na hiyo ndio football.
Ahmed, unaweza kusema kwamba nzi amekuwa nyuki na nyuki amekuwa nzi?
Nyuki, nzi amekuwa nyuki na nyuki ameendelea kuwa nyuki.
Ameendelea kuwa nyuki. Kwa hiyo nzi leo amejiongeza.
Hakuna kilichobadilika.
Yes, amekuwa serious, amekuwa nyuki na yeye. Kwa hiyo tumelingana wote ni manyuki.
Msemaji, unaweza ukaiweka hii sawa. Nimepata baadhi ya kufanya mahojiano na mashabiki mbalimbali, ni kama wanamrushia lawama mwamuzi wa mchezo wa leo. Kwako wewe hili unaliona?
Umefunga kitambaa kama Cinderella. Unamjua Cinderella?
Niko vizuri.
Ah, sio Cinderella, Sarafina. Yule wa Afrika Kusini una Sarafina
Tunafanania.
is coming tomorrow, is coming freedom tomorrow. Swali lako nasema
Unazungumziaje hawa ambao mashabiki baadhi ambao wanamrushia lawama mwamuzi wa mchezo wa leo Ahmed Arajiga, wengine wakisema ni mara ya kwanza anachezesha Simba msimu huu?
Maswali ya waamuzi Latifa usio unaniuliza, sababu sina majibu yake.
Kwamba unaogopa semaji, unaweza ukapitiwa,
Nikinyolewa mtamhoji nani? Kwa hiyo no comment kwenye eneo hilo.
Lakini wamefanya kazi yao leo.
Sheria inasema hauruhusiwi kumsifia wala kumponda mwamuzi. Zingatia hilo. Na mimi niko very intelligent, siwezi kuingia huo mkenge. Yote kwa yote, unagundua ni kosa lenu wenyewe. Imepigwa rebound, kipa kacheza ya kwanza, manake wanatakiwa watu waje wa clear, hakuna aliye show up kuja ku clear. Yani sio akini acha.
Sema tu.
Nitawaambia nje ya kamera.
Tobi.
Nje ya kamera au zimeni kwanza.
Sawa basi bye.
Amelaaniwa aliyewaamini waandishi. Tumalizie ndugu.
Nilikuwa na
Hii Mpanzu vipi uzungumzie sana?
Ya Mpanzu ameonesha top quality, na mchezaji mkubwa anapaswa kuonesha umuhimu wake kwenye mechi kubwa. Kwenye nyakati ambazo Simba tuko down, Mpanzu akaturejesha mchezoni, na baada hapo akaendelea kufanya makeke yake yenye umuhimu kwa timu yetu. Yote kwa yote, Mpanzu anaendelea kuimprove siku hadi siku, anaendelea kuonesha ubora wake siku hadi siku, na anavyozidi kuendelea kuzoea atakuwa mchezaji tishio sana katika ligi ya Tanzania hii.
Mechi ya leo kutoa sare inawapa pressure sasa kuelekea tarehe 8.
Kabla tarehe 8 tuna mechi nyingine tarehe ngapi? Tarehe dhidi ya Coast. Yes. Kwa hiyo focus yetu ni mechi ya tarehe 1. Tumalize tarehe 1 tuanze maandalizi ya tarehe 8.
Sasa hiyo ya tarehe 1 kwa hicho ambacho kimetokea kiwateteresha.
Ya hata tarehe 1 pia sio mechi nyepesi. Coast sio mpinzani mwepesi hata kidogo, ni mpinzani mgumu ambaye tunawajibika na tunalazimika kufanyia kazi makosa ya leo na kurekebisha, na tuandae mpango kazi kuelekea mechi yetu ya Coast. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu tayari tuna jeraha hapa, lakini tuna jeraha na Coast. Kwa hiyo lazima tufanye kila kinachowezekana kizuri kuelekea mechi yetu na Coast, twende tukapate matokeo mazuri.